Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta Mchungaji Kenny aweze kutupeleka ibada hiyo ya kwanza kwa sababu ya masaa, kwa jina la Yesu. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi kufika katika hiyo ibada ya maombi. It has been wonderful. Bwana Yesu apewe sifa. It has been wonderful. It has been glorious. It has been great. In the name of Jesus, in the presence of God, it has been wonderful. We bless the Lord. I want to bring Pastor Ken. I want you to put your hands together as he comes forward. Hallelujah. Weka mikono yako pamoja kwa jina la Yesu. The final say, the final say, final say, final say is what I need.
Final say,
Tayanse Yesu tayanse.
Tayaje Yesu tayaje, tayaje Yesu tayaje.
Tayanse Yesu tayanse. Yesu mwana wa Nyasaye tayanse. Mulina wanje Yesu mulina wanje.
Mulina wanje Yesu mulina wanje,
Mulina wanje Yesu mulina wanje.
Yesu mulina wanje,
Yesu mwana wa Nyasaye.
mulina wanje,
Mulina wanje Yesu mulina wanje.
mulina wanje Yesu mulina wanje, mulina wanje Yesu mulina wanje, Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje.
Yesu mwana wa Nyasaye mulina Tayanse Yesu tayanse. Yesu tayanse. Tayanse Yesu tayanse. Yesu mwana wa Nyasaye. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Yes. Shangilia jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi mazuri. Celebrate the name of Jesus. Yes, he is worthy. Thank you, Jesus. We bless you, Jehovah God. In the name of Jesus. Yes. Hey, on the other God.
There is none like you.
Oh, on the other God. Hebu simama dakika moja kabla tuingie kwa neno.
The works of
Hey,
you are the most high God.
there is none
You
on the other God.
are the
Man,
You are the most high God. There is none like you.
On the other God.
You are the works of men. You are the most high God.
The Most High God. There is none.
Like
Hey, Jehovah.
you are the most high God.
my God,
You are the Most High God.
my God,
You are the Most High God.
You are the most high God.
God,
There is none like you, Jehovah.
Like you. You are the most high God. You are the most high God.
the most high God, the most high God,
You are the most high God. There is none like you.
You are good and your mercy is forever.
Hallelujah.
Has the final say?
Jehovah has the final say.
Who has your final say?
Jehovah has the final say.
Hallelujah. Pia Yesu makofi mazuri tunapoketi sasa. Thank you, Jesus. I thank God this wonderful morning kwa matendo yake na neema yake juu ya maisha yetu sisi wote. Praise the name of Jesus.
Amen.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana, neema yake imenitosha. Namshukuru kwa umbali huu na kwa kutubeba tena na kutupa kibali tena tukutane kwa hii ibada, tukapate kusikia sauti yake, tukapate kusikia vile anatupangia kwa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako. I want us to go before the Lord. Ambia Bwana, naomba neno la leo likapate kunibariki. Ambia Bwana, nataka kusikia my portion in this word in the name of Jesus. Don't wait from me. Don't wait from even our Father when he comes here. But let trust in the Lord. Father, in the name of Jesus. Blessed is the name of God. Thank you for your name that is lifted above all other names. In the name of Jesus, Father, we surrender our life to you this morning. We ask you, your Spirit, Lord, to come and reign. This is your dwelling. This is your place. Holy Spirit, we welcome you now. Come and take over. Come and reign in our life. In the name of Jesus, we pray, Lord, that you may speak to us in a wonderful, in a simple language. The Lord, each of us will get his or her portion from your word. In the name of Jesus Christ. Lord, I pray that you speak through me as you speak to your children. In the name of Jesus, Lord, I ask your spirit to reign. Kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana likatawale maisha yetu. Neno lako Bwana likatutoe kutoka hatua moja na litupandishe to another level. In the name of Jesus. The word has said, oh God, that we are making us a great nation. I pray, Lord, let this word of wisdom, Lord, empower us, enlighten our mind, enlighten our heart. In the name of Jesus. Thank you, Father, for everyone who will hear this word. Father, it will come reality. We will actualize this word in the name of Jesus Christ. We bless you, Father. We give you the praise. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord, for the grace. We were here on Sunday na tukaangalia walking on divine connection. Praise the name of Jesus. And I'm here again. We are looking the same topic, and I know God will use me and he will help you now to just drive your portion from this word in the name of Jesus. Hautatoka vile umekuja. Na kuombea neema ya kusikiza neno lako ili usitoke vile umekuja kwa jina la Yesu. Kwa sababu tumebarikiwa kwa maombi na tumeona Mungu na Roho Mtakatifu. The presence of the Lord is here. Na kumbuka tulisema, even if you get tired, make sure you sleep in the presence of the Lord. Hallelujah. Nakumbuka tukisema hivyo. So, the same chapter, Genesis 28, verse 10. I'll read the same one we read, but expect Mungu akuzungumzie kwa njia ya utofauti leo. Vile ulisikia ile siku, maandiko inaniambia the word of God is new every time, every minute.
Hata kama ni hilo neno umelisikia asubuhi, litakuja kwa njia ingine ambayo utalielewa vile hukuelewa asubuhi. Praise the name of Jesus. And I pray for that grace in the name of Jesus. May God give you that grace. Genesis 28. The Bible says, verse 10. Open with me and read with me and make sure that you make some note, because next Sunday hatutakuwa hapa. We'll continue with another topic. Bwana Yesu apewe sifa. And Jacob left Beersheba and set out for Haran. When he reached a certain place, he stopped for the night because the sun had set. Na tukasema ya kwamba kwa maisha ama in life the sun set. In life the sun set. Na tukasema ya kwamba ukiona ya kwamba kumefika usiku, ujue na nyota yako imepotea, ujue ni mchana wako umefika. Haleluya. Know that ni mchana wako umefika. Haleluya. Nao umefika usiku. Na maandiko inasema ya kwamba kulipofika usiku, and Jacob akalala. The Bible says that he taken one of the stone, there he put it under his head and lay down to sleep. He had a dream. Now, akachukua jiwe akawekelea kwa kichwa akalala. Praise the name of Jesus. Nikasema ya kwamba alipolala, alilala katika uwepo wa Mungu. Na wakati ambapo umechoka, hakikisha ya kwamba umelala in the presence of the Lord. Usilale kwingine. Na tukasema in dream. Sasa kutoka Sunday mpaka leo, nani ameota ndoto yake? Haleluya. Kuna mtu amekuwa na ndoto hii wiki? Eh? Na kama umekuwa na hiyo ndoto, have you woke up and actualized that in a prayer? Praise the name of Jesus. Lazima tukuwe na ndoto, kwa sababu huu mwaka tulisema Mungu atatuzungumzia pia kwa ndoto. Kuna mambo ambayo Mungu atakuonyesha unapolala kupitia ndoto. And sometimes you wake up to pray so that you actualize the dream. Na wakati mwingine unataka kukaa utafakari Mungu anataka nini na hii ndoto. Na nikakwambia ya kwamba don't take dreams casually. Kwa sababu tukaona ya kwamba wakati Pharaoh alipoota hakuchukulia ile ndoto kama kawaida. Aliamka, alitafuta mtu wa kutafsiri. Praise the name of Jesus. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anapozungumza na sisi kwa ndoto, kuna mambo anataka tupange, ama kuna mambo anakuonyesha ya kwamba yanaweza fanyika kwa maisha yako. Praise the name of Jesus. Ndio Pharaoh alipoona hii si ndoto ya kawaida, kuona ng'ombe saba konde wakikula ng'ombe saba wanono and they remain the same, hii si mambo ya kawaida. Akajua hapa kuna kitu Mungu anataka kunena na mimi. Praise the name of Jesus. Hata kama unaweza kuwa au hivyo you are, God can speak to you through dreams, kukuonyesha ya kwamba kuna kitu anataka kutenda na maisha yako. Haleluya. Na ndio tukasema wakati umeota usichukulie kama ndoto peke yake. Wake up, pray, and if now ujui, enda mbele za Mungu akusaidie kutafakari hiyo ndoto. Praise the name of Jesus. And the Bible says now, the man had a dream in which he saw a stairway resting on the earth, which its top reaching to heaven, and the angels of God were ascending and descending on it. Praise the name of Jesus. Akaona ya kwamba kuna a ladder that connecting from earth to heaven. Hapa sasa ni akajua this is what we call a divine connection. Praise the name of Jesus. Kwa sababu si kuna hakuna ambayo training ilikuwa inaendelea pale, hakukuwa na ladder, lakini hapa akajua this is a divine connection ambayo Mungu ako mahali hapa. Praise the name of Jesus. The Bible says ya kwamba alipoona hii maneno, and there above it, there above it stood the Lord, and he said, I am the Lord, the God of your father Abraham and the God of Isaac. I will give you and your descendant the land on which you are lying. The Bible continues and said, you and descendant will be like the dust of the earth, and you will spread out to the west and to the east, to the north and to the south. All people on earth will be blessed through you and your offspring. I am with you and will watch over you wherever you go. And I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised. I want to say that God is faithful. Hallelujah. God is faithful, and whatever he says, he does it. He does it. So hata ukikosa kingine, ujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kama alisema, aliahidi kuna jambo atatenda kwa maisha yako, amini ya kwamba Mungu atalifanya hilo jambo. Halitakaa, linaweza kawia, lakini ujue wakati wake ukifika, Mungu atatenda. Why? Because God is faithful. He is not like a man. Praise the name of Jesus. He is not like a man. There is a verse that says, let God be true and the other man be a liar. That means God is true. In whatever he says, he does it. And the other men are liars. They can promise you today for something, but they can fail to do what they have said. Praise the name of Jesus. Now, God is faithful. Praise the name of Jesus. And now, when Jacob woke up from his sleep, he thought, surely the Lord is in this place, and I was not aware. Tukasema ya kwamba hakujua ya kwamba Mungu ako mahali hapa. Akasema, surely God is not is in this place, and I was not aware of it. So many are the things that you don't know. Many are the things that you are yet to discover. And many are the things that yet to be revealed to you. Praise the name of Jesus. There are so many things that the Lord had for you. Kuna mambo mingi sana ambayo Mungu amekupangia kwa maisha. Mengine hata haujafahamu. Mengine hata you are not yet know them. There are so many things, but I trust in the Lord that as we continue with the Lord, as we walk this journey with the Lord, He will reveal them to us. Praise the name of Jesus. Kwa sababu anasema nimekupangia mambo mazuri. Kuna mambo mazuri Mungu ametupangia, lakini bado hatujajua. Hata Yakobo hakuwa anajua haya maneno. Hakuwa anajua ya kwamba Mungu ako mahali pale. Lakini wakati amekaa mahali pale ndiye anajua hapa kumbe Mungu ako hapa. And he was not aware of that. Then he says that he was afraid and he said, how awesome is this place? This is none other than the house of God. This is a gate of heaven. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hakuna mahali kuzuri ambao utakaa usikie the presence of God kama si mahali pake, kama si mahali panaitanishwa kwa jina la Yesu. Hapa akasema hapa si mahali kwingine, ila hapa ni nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana ndio tunapata usaidizi.
Amen.
Maybe we have tried everywhere. You have now used all the knowledge that you have, all the wisdom that you have, kufanya mambo kivyako, lakini hajaweza kufanyika. Kuna mambo mengi tunafanya kwa vile tunajua. Hata tunaenda kwa waganga, wengine hata mnaenda kwa waganga, unaenda kwa watu ambao watakutabiria wakuambie hii maisha mbona inaenda hivi, lakini haujapata jawabu. But the Bible says the help that you need It is found in the house of the Lord. Maybe there are things that you have prayed for, but today, because you are in the house of the Lord, you will come out with your answer.
Amen.
You receive what you are praying, because this is where we get our help. Praise the name of Jesus.
Amen.
Then ndio Jacob akasema, this is no other place but the house of God. Praise the name of Jesus.
Amen.
And I pray today, tunapokuwa mahali hapa, hatutatoka bila jawabu letu. Kuna mambo ambayo maybe tumeomba sana, hajapata kufanyika. I pray that unaposikiza hili neno leo, ya kwamba Mungu atafanya kile hakikuwa kimefanyika kwa maisha yako kifanyike leo. You come out with an answer today. You come out blessed today. You come out with your business today because you have come in the house of the Lord.
Amen.
The Bible says in the book of Psalms 20 that ya kwamba the help of God will come out of his sanctuary. And this is the place where we will come out with our help today. Hallelujah.
Amen.
May you receive your help today in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May your prayer be answered today because you came in the house of the Lord.
Amen.
The Bible says, early the next morning, Jacob took the stone he and placed under his head and set up as a pillar and poured oil on top of it. He called that place Bethel, though the city used to be called Luz. Then Jacob made a vow, saying, if God will be with me and will watch over me. First, if God will be with me, that means the presence of the Lord. Write these three things. One, the presence. He had made a vow that if God walks with me, if God's presence goes with me and watch over me, that means protection. We get protection from God. Wakati mwingine unakuta kuna watu ambao wanajiwekea security sana. Na hata wakati mwingine unaweza weka perimeter wall and you also put a electric now wire ili ujiwekee ulinzi ambao Mungu hayuko. Na unakumbuka maandiko inatuambia Psalms 127, ni bure wale wanakosa usingizi wakilinda kile Mungu hajalinda.
Yes.
Now Jacob and this knowledge that is only God who will protect me on this journey. I will tell you kwa nini alikuwa anasema hivi. Hili neno liko na mambo mingi sana. Tutakuja kujiangalia. Praise the name of Jesus. Sasa anamwambia, you watch over me. And now, on this journey, I am taking, I will give me and will give me food to eat and clothes to wear, provision. Then he talked about the provision. If God, you will provide for me. Is God who give us what we want. Wakati mwingine kwa shughuli zako unaweza sema, mimi leo nitatoka na nitaenda, nitapata na nitarudi. Lakini hukujua ya kwamba ni Mungu anapeana. Ndio nikakwambia Matthew 6, unakumbuka ya kwamba Yesu akifundisha wanafunzi mambo ya maombi, anawaambia, and unapoomba sema give us our daily bread. And hii kwa wababa tulisema wakati mwingine ni ngumu sana, kwa sababu wengine wanarauka asubuhi na maybe watoto amekwambia ukienda jioni unakuja na mkate, na yeye ameenda akazurura, lakini hakupata kitu na ana expect tu kurudi, kwa sababu hata wakati yeye anatoka hakujua ya kwamba pia nikitoka Mungu nipe kitu ya kurudi nayo nyumbani. Yeye alitoka kwa mawazo yake, mimi ninajua siwezi kosa leo, ninajua tu nitaenda nifanye kazi na nipate, na akienda anakosa. Ndio Yesu akamwambia ni Mungu anapeana. Hatupati kwa sababu tunajua sana.
Unaweza enda na ufungue duka na kukose customer wa kununua. Hallelujah. Lakini ukiambia Mungu leo, Mungu, if you give me this and this, if you provide, remember we talk about vows. Na tukasema wakati mwingine vows, they are made by mature people who know what they are doing. Naambia Mungu sasa na mimi, anamwambia nikienda na nirudi na mimi, na unipe mkate na mavazi ya kuvaa, then so that I return safely to my father's house, then the Lord will be my God. And this stone I have set up as a pillar will be God's house, and of all what you give me, I will give you a tenth. Ndio nakwambia, unaambia Mungu sasa, kama nimetoka, Mungu na mimi nisaidie nisirudi mikono mitupu, kwa sababu kuna watu wananitegemea. Kuna mtu amenitegemea. Like there is a post of our father jana ingine amepost that hata kama hautaki kuwa na pesa wewe, just have that money for the sake of your family. Hallelujah. Have it. Eh? Kuwa na hiyo for the sake even of those who are dependent on you. Kuna watu wanakutazamia wewe na wanakuangalia. Eh? Na wanajua sasa kama wewe umekosa, najua kuna mahali mwingine akikosa tu aangalie ya kwamba ni wewe anategemea, umekuwa hope yake, na sasa hata wewe umekuwa hauna kitu, unajua anakufanga mapema. Haleluya. Yes, unamuua mapema kwa sababu where else atakimbilia, na wewe ndiye tegemeo. So it means by all means make sure you have something. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now this is the story. I want us to get deeper to this story now. Ambayo ya kwamba tumeona hawa ni watu wawili. Huyu ni Jacob. Na Jacob amechukua baraka za ndugu yake. Na wakati mwingine tunaona huyu Jacob, wakati mwingine tukasema ya kwamba he had suffered injustice. Kwa sababu ya nini? Yeye hii maneno imeanzia wapi? Ni wakati amebarikiwa. Wakati amebarikiwa, yeye Esau brother yake ama anamkimbisha ili amalizane na maisha yake. Na imefika mahali yeye kumekuwa usiku amelala. Na alipolala ndio hii mambo yote anakutana na Mungu. And Jacob, tunajua sometimes tunapohubiri wahubiri wanasema ya kwamba he is a thief, because that is how the name Jacob means. But this man, tunakumbuka wakati walipokuwa wanazaliwa wao wawili, a mother alisikia kuna kitu inafanyika kwa tumbo lake, and he went to inquire from the priest, what is happening in my womb? And you remember what the priest said, ya kwamba ndani yako uko na two nations. Hallelujah.
Amen.
You are carrying two nations. Praise the name of Jesus. And the Bible says ya kwamba alipoambia akaambia ya kwamba yule the older brother will serve the younger brother. Now, and when God have said, I said that God is faithful. Whatever he said, he does it. Praise the name of Jesus. So it doesn't matter. Haijalishi itachukua nini. It can take anything, but what God and said must come to pass. Akasema ya kwamba sasa the older brother will serve the younger one. And this is what happened. Wakati wamezaliwa, wamekuwa wao wawili sasa. Wamezaliwa wakiwa wawili. And now, as the Bible says now, these two men wakakua. Jacob and Esau wamekuwa wao wawili. Na walipokuwa wanakuwa, and Jacob became a farmer. He was tending his sheep in their tent, wakiwa na mama yake.
Naye Esau amekuwa a hunter. Praise the name of Jesus. Na tukasema a hunter, who is a hunter? Ni muwindaji, si ndio?
Muwindaji.
Yes, tukaangalia a hunter ni muwindaji. Now, I want us to look the school of thought of these two gentlemen. And now, a hunter, unajua kazi yake. Hunter ni muwindaji. Na kazi ya uwindaji ni ngumu sana kama vile watu wanajua na kama umeifanya. And na tukiangalia kazi ya uwindaji inahitaji wewe utaondoka uende ukatafute swara, na ni swara ambaye hakungojei, akikuona anaweza toroka. Na wakati mwingine utatupa mishale, utarusha mishale yako na itapotea. So, and I said that many people now operate in the school of Esau the hunter. Hallelujah. Ama watu wengi wanakaa katika hii shule ambayo ni ya uwindaji. They live by luck. Praise the name of Jesus. They live by what? They live life of luck. Wao wakipata ni sawa. Watu wa bahati nasibu. Leo wao wanabahatisha ya kwamba leo nitatoka, nitatafuta ya siku na nitakuja na hiyo. Yeye akipata amekula yote, kwa sababu kesho anatarajia tena ataamuka aende atafute tena. This is the life they live. They live in luck. Praise the name of Jesus.
Amen.
Yaani leo amepata 200, hiyo ikikuja jioni ni chakula yote, kesho amebaki bila kitu. Asubuhi tena ana expect ya kwamba nitarauka tena nikatafute ingine, nayo for the day. Huyo mtu hata kukula asubuhi anaweza toka bila breakfast, kwa sababu hakuna kitu imelala. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now, and they ensure one thing about the school of Esau. Pia wanahakikisha ya kwamba they are fit. Iwe hawana homa, hawajaugua, hawakupata njaa na hawakupata ajali, ili kesho waweze kuamka. Na if bahati mbaya wameugua usiku, they are likely to die. Because hata kununua dawa ni shida. Hakuna kitu ilibaki. They depend on their strength. Praise the name of Jesus. They depend on their strength. Wanajua sasa nguvu yetu, tutaamuka, mimi niko na nguvu. Asubuhi nitaenda nikute kamjengo, nitapitia hapo, nipate 500 na nitoke. That means that one thing they do. They live, praise the name of Jesus. They make sure that they must be fit every day. They woke up without injury. Hallelujah. This is the school of Esau. Wengi wanakaa pale kubahatisha. Na nikapeana example ya kwamba wakati wengi wanakaa pale, mtu anatoka tu anajua leo ni weekend. Kuna timu ambazo ziko hapo na ni lazima zimepeana odd mzuri. Nikitoka hivi nikiwekelea kambeti na nikaya hapo tu nikikawinda. Najua yeye anawinda, ni muwindaji. Anawinda. Anasema hii ndio itafanya hivi. Hii lazima leo nipatie pesa. Sasa yeye ako pale na ako pia under pressure. Kwa sababu ya nini? Isipoenda kama vile ameweka matokeo yake, maybe ni ugonjwa atapata. Praise the name of Jesus. Unaona mtu anakonda na hujui kwa nini anakonda, kumbe kuna kambeti kanawekeleango hapa na akajaingiana. Unakuta nakwambia haki kama sio ile timu. Sasa mimi nilikuwa nipate pesa yote. Haleluya. Na kila siku wako na hiyo. Leo atakuambia, kesho pia watarudia ile ile. They will be there. They not tired. Mpaka wale wadogo unakuta mtu ameamuka na yeye ameenda kibarua, amefanya kazi yake. Yeye amesema, unakuta yule mtu bado ako pale pale. Praise the name of Jesus.
There is another day tumekaa na watu hapa mwingine, wao ni siasa, ameamkia siasa pale pia anapiga hiyo siasa. Sasa mwingine akawatuambia, mimi hata kama nimetoka, unaweza niona kama nimekuja tu tupige siasa hapa, lakini nahakikisha ya kwamba huko nimetoka kwangu kila kitu iko sawa. Sasa ukisikia ninasumbuliwa hapa, ni vitu vyangu nanunuliwa, kwa sababu nimejipanga kabla nitoke. Sasa wewe unafikiri wakati wa kufika jioni unajua ya kwamba nitapitia hapa nikwambie, ninunulie kachai. Praise the name of Jesus. Ninunulie nini? Kachai. Wewe una expect anakununulia. The other day nimesikiza mtu mwingine akifundisha. Na akasema hiyo nitakuwa topic ya siku nyingine. Lakini akasema hivi ya kwamba pesa yote ile uko nayo inakuanga ya watu. Praise the name of Jesus. Inakuanga ya nani? Ya watu. If you have nothing to do. First, akasema ya kwamba kama hauna project, endele project ya kufanya, pesa yote ikiingia utakula. Praise the name of Jesus. Ikiingia ile yote imeingia, hauna kitu unafanyanga na hiyo pesa, itaingia kwako na itaenda tena na watu, kwa sababu wewe imepitia kwako na ikuwa yako, ikaenda kwa wale wako na kazi nayo. Praise the name of Jesus. Na kuna kitu alifundisha na nikaelewa sana vile pesa inaweza enda, na mimi nikajiekelea. Ukweli pia tuna pesa inaweza enda bila sisi kujua. Hiyo mtu anaweza kuja, can I do let me ask you. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sasa kuna kitu alieleza na nikaipenda sana. Praise the name of Jesus. Sasa akasema hebu mtu akuje. Hebu mama nisaidie na 100 ama 50 ile uko nayo, ama simu tu. Hata simu una ile ako na pesa anisaidie. Just help me with your money. Nataka kuonyesha mfano kidogo. Nisaidie na kami. Good. Sasa umenisaidia na hii pesa. Hii pesa si ya kuambia nitakurudishia ama si ya kuambia ni ya nini. Hatujawekeana mahali. Nimekwambia Apostle, kama uko na 100 tu nisaidie. Na wewe ukaingia kwa mfuko ukanitolea ukanipatia, nikamwambia thank you. Nimeenda na hii pesa, hatukusema ni mkopo na hatukusema nitakurudishia lini. Hiyo pesa ni yako ama ni yangu? Si ni yangu. Sasa wewe hukuwa na plan na hii pesa, ndio maana nimekuomba ukanipatia. Kama ulikuwa na plan ungeniambia nilikuwa nayo lakini ishaenda kwa plan nyingine. Nimeenda. Praise the name of Jesus. Kuna kitu umepata? Hallelujah. Kwa hivyo akasema hivyo ndivyo pesa wewe uko nayo. Mtu amekuja amekwambia hebu tumeanzia kuongea. Vyenye unaongea unasikia story ni mzuri, unamwambia tunaweza enda pale kwa hoteli tupate kachai. Ni pesa ya nani imekuliwa? Yako. Kwa sababu haikuwa na nini? Na plan. Praise the name of Jesus. Akasema have a daily plan. Have a project. Daily project ya kwamba kila pesa ikiingia unahesabia hii pesa inaenda wapi. Hata nikikuja nikuambie, yani ninakaa niko na pesa yangu ni yenye iko loose, lakini sina. Ndio asubuhi ninarauka. Ninajua nikipitia hapa tu nitaambia apostle, hebu nipea ka 100 nikuonyeshe. Yeye atanipea. Mwingine hivyo hivyo. Kumbe nimewakoni pesa na nimeenda nayo. Utanidai? Haleluya. Utandai huyo mtu. Ile tumeenda tukaspend 700 ama 1000. Hiyo pesa ni yako. Sitakurudishia. Lakini mtu ako na project, anajua kwa nyumba yangu inahitaji abati moja. Anajua hii ngiri siwezi tukaketi tukunywe chai. Itaingia kwa nini? Itaingia kwa project. Hiyo ni one iron sheet. Praise the name of Jesus. Have plan with your money. Hallelujah. Have plan with your money. Now, this is now these people. They live in lack. Another thing is that these people, Kitu kizuri na hawa watu ni ya kwamba wao hawapei swara dawa na watafutii nyasi. This is the good thing with this school of Esau. Hawasumbuki. Atakuja hivyo tu, nimekuja kwa mama mnene nikamwambia nipee ka 50 na amenipea ka 50 yake. Kwa hivyo hata ningekataa na hii ka 50 haungenifanya kitu yangu. Si umenipea. Wao hawasumbuki. Wanaamuka asubuhi wako na plan. Nitapata pesa namna gani? Nitapitia kama vile nimepitia. Nikupee ka story. Na hao watu wanakuanga na story tamu. Hallelujah. Kwa sababu hiyo story wanataka itoe kitu kwako. Baada ya kukupea story, unaweza waambia hii inaika story ni mzuri na wewe tukae mahali, tukae. Na unakaa mmepoteza wakati mwingine unakuwa very generous, unamwambia unaweza enda hata na haka kamia upate transport. Praise the name of Jesus. Hawa watu hawapendi kusumbuka. Swara hawatafuti hiyo swara mayani. Hawaendi kwa hiyo swara waipenda wakati ni mgonjwa. Hapana, wao ni kurauka na kuchukua windo lao na kuelekea msituni kutafuta kitu ambacho haujafanyia kazi. Praise the name of Jesus. Even Christian today, wengine wako huko sokoni wanarandaranda kutoka asubuhi, hawataki kusumbuka. Ni wewe umesumbuka, wanataka kukutoa kitu. Umekuja tu, si umeenda town kule iko busy. Uko na kamzigo, mtu anakwambia leta tu nikusaidie, nikupelekee pale. 20 tu nikupelekee wapi? Wao hawataki hiyo, wanataka wewe umefanya yako, umetengeneza, wakule kwako. Praise the name of Jesus. These are people, they don't want to be exhausted. Wao wako hapa tu, hakuna kusumbuka. They don't want to be disturbed. Wanajua nikitoka niende windoni ninaweza kuja na kitu. So maisha ya kustruggle hapana. Hallelujah. Ndio utakuta mtu ako hapo haja struggle, yeye anangoja tu kambeti kaingiane. Wewe ukikuja usiku anakuambia ukinunua chai, pia yeye anakuambia si hata mimi unaweza niitishia ka chai. Hallelujah. I hope wale tunaenda huko kwa hoteli usiku kuwatch mpira, unajuanga vile wengine wako wanangoja tu, hawataki kuumia kwa mfuko, hawataki. Wao wanataka wewe ambaye umesumbuka kuja tukule yako. They are there. Praise the name of Jesus. Lazima mtu akuwe na kitu ya kufanya. Usikae maisha ya kubahatisha. Praise the name of Jesus. I pray that this year God will give us something to do with our hands.
Amen.
The Bible says that God will bless the work of our hands. Atabariki kukaa tumeketi. Atabariki wakati wewe au struggle. Unakaa hapo kungoja. Remember we said that if you want to become the lesser, be a receiver. You become the lesser. If you want to become ungreat, you be ungreat. Be a giver. Praise the name of Jesus. Now, ndio maana tunakuta ya kwamba and these people, they are there. They don't struggle. Now, look, hii shule ya Esau. Imefika wakati wa kupokea baraka. Sasa tujue kwa nini Jacob alikuwa anatoroka. Imefika wakati wa kupokea baraka. Esau shule yake ni ile tu ya kukaa, maisha ya kubahatisha. Ana kitu. Even when opportunity comes, he will miss the opportunity. Hata kama chance imetokea hivi, yeye hiyo chance inapita hivyo hivyo. Na uangalie pia hata kwa hii in the real life, watu wale wanapatanga opportunity hata kwa mambo mengi ni wale wako na kitu. Unaingia kwa ofisi unaambiwa hapa kuna kitu inataka ufanyike, wewe hauna. Hey, unakuja sasa kupiga simu, so and so nisaidie haraka haraka, kuna kitu. Na kuna mwingine anakuambia kwani nilikuwa nimekuwekea pesa yangu? Yaani uexpect wakati umepata and just a challenge ndio unipigie. Kuna wengine wanakukumbukanga wakati wako na shida. Wakati things are doing well, huwezi pata even their call. Hallelujah.
Wanakukumbuka wakati shida imetokea. Sasa these people, they miss opportunities. Inapotokea, kabla wakatafute yule alikuwa nacho, ameingia mahali pale. This is what happened now. Esau ameitwa na baba yake, anamwambia, now I want to bless you because my days are almost over. Now akamwambia, enda katika windo lako nitengeneze chakula kitamu kile ninapenda, na mimi nile ili nikubariki. And the Bible says huyu jamaa Esau akachukua vitu vyake vya kuwinda akaenda mawindoni. Alipoenda mawindoni, tukasema shule ya Jacob nayo ni wale watu ambao wanajipanga kwa maisha. Wao wako na kitu. They never miss opportunities. Ikiingia wananyakua. Haya, kwa hapo. Aliposikia hivi, mama akamuita akamwambia, na wewe kwa sababu baba amesema anataka kubariki Esau, fanya hivi, ingia, enda uchukue kondoo wako, kuja chinja, tengeneze, nikutengenezea chakula tamu kile baba yako anapenda, ili na wewe akubariki. Praise the name of Jesus. Na alipoingia mahali pale, yeye amechukua kondoo wake kwa sababu they are there. He knows the number of the sheep he has. Yeye anajua kile ameweka kwa stock. Hallelujah. Mtu ambaye ako navyo anajua hata nikitoa kitu kidogo bado kuna kitu imebaki. Yeye ameingia hapo, ametoa. Amekuja. Na unajua this is a process. This is a process. Kuchinja kondoo, anapika, anakuja hapa, anaanzia kufanyia mtihani, interview, anaambiwa yes, najua sasa ninasikia vizuri. Hii sauti ni ya Yakobo. Lakini hebu kuja karibu, songea karibu tu, nataka kujua. Anafanyiwa interview, anashika si kwa mikono, anamwambia yes, ninajua sasa. Nimesikia hii sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Yesu. Anamwambia sasa nimesikia, anambarikiwa. Sasa when now the man receives the blessing and he has get out, Esau ndiye anakuja na windo lake ambalo sasa yeye ametaabika sana kulipata. Praise the name of Jesus. Ni kama vile ukiwa na pesa unaweza omba watu wengi sana kabla upate ile kiasi unataka. Unajua hiyo. Na kuna wengine hata wanakuassume. Unapigia mtu anakwambia I'm busy unless we talk later, please kindly nipigie after 1 hour. Ni story yako analenga, kwa sababu mtu hana hata hajulikani. By the way, hata maandiko inasema hata familia yenu inakuchukia. Si ni kweli? Yes, kwa sababu hawananga mtu hana. Praise the name of Jesus. Na sasa maandiko inasema ya kwamba alipofika mahali pale, Esau amebarikiwa, ndio huyu anakuja. Akikuja, akienda, anaambiwa nimepeana baraka zote zimeenda. Sasa hapo ndio ilifika Yakobo kutoroka. Alipotoroka, now Jacob is blessed. Jacob now anatoroka, anakutana na Mungu. Praise the name of Jesus. Now that means hawa watu ambao lazima tujipange, because lazima ukuwe na kitu so that you may not miss the opportunity. Praise the name of Jesus. Na ujue now shule ya Yesu pia they are not givers, hawapeanangi. Hawana kitu ya kupeana. Wao wakiingia lazima wapee ama wabariki, lakini wao ya kukubariki hawana. Praise the name of Jesus.
Amen.
Tunajua wakati mwingine hata wakienda kanisani, unajua hata wakiwa kanisani wengine hawana kitu ya kubariki ile neno wamelisikia, kwa sababu they have nothing. Praise the name of Jesus. Wow, they have only received, but they have nothing in return to also bless the one who has given them. Praise the name of Jesus.
Amen.
Lazima tukue na kitu. Praise the name of Jesus.
Amen.
May God bless the work of our hand.
Amen.
Let whatever we plan to do this year, may God multiply it in the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ninakuombea Mungu ya kwamba atatupa mawazo ambayo tukipanga kitu lazima tukikamilishe na kibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the name of Jesus. Now tunakuta nataka kumaliza, don't have time.
Amen.
Ikifika sumi. Okay. Praise the name of Jesus. Another one about the school of Esau is that this school of Esau, they see death quickly. Praise the name of Jesus. Wanaonanga kifo haraka sana. Kwa sababu ya nini? Ona siku moja ameenda katika ile harakati zake na pilika pilika, pia akutafuta, lakini hajapata kitu. Amerudi mikono mitupu. He have come with nothing. Now ndiye anakuta ndugu yake ako hapa, ametengeneza a red stew. Anamwambia sasa, wewe nipe kidogo na mimi nikule. Na kuna kitu huyu anamwambia kwamba nisaidie kwa sababu ninaweza kufa. Ndio nauliza sasa, mbona akapitia kwa Jacob na hakuna mzazi ambaye angemnyima chakula mtoto wake? Angepita huko angepewa. Praise the name of Jesus. Lakini ilikuwa plani ya Mungu. Ndiye anakuja sasa, anamwambia now Esau comes home with nothing. Anamwambia sasa, just nisaidie. Praise the name of Jesus. Anamwambia fanya nini?
Nisaidie.
Nisaidie nisikufe. Anamwambia I'm about to die. Look, anamwambia look, I am about to die. Esau said now, what good is about the birthright to me? Anamwambia sasa, kama uko karibu na mimi lazima akawekewa conditions. Kama vile unajua pia sisi tunapoenda kuomba loan, wakati mwingine unakuanga na conditions ili utimize. Anaambiwa sasa fanya hivi. Fanya hivi. Sasa na wewe sell me your birthright now I give you my red stew. Ndio mtu anasema I'm about to die. Hii birthright ina maana gani kwangu? Anamwambia sawa. Sasa hapa ndio shida yote ya Esau kupokea hizi baraka, hizi baraka zilitoka hii story yote, because hapa it is a willing buyer and a willing seller.
Sela.
Si wamekubaliana? Sasa nauliza, kwa nini wewe baada ya kufanya hivi ndiye anaona kumbe nimeachwa bila? Praise the name of Jesus. Because now ameachwa bila kitu. Ameamua sasa, I will run. I will now chase you. You have, ndio maana tukapata Jacob alitoroka kwa nini? Kama hukujua ni kwa nini alitoroka, alitoroka kwa sababu sasa huyu mtu ameona umepokea, kwanza birthright yangu umechukua. Na ni yeye alimuuzia, wakakubaliana. Ya pili, baraka zangu umefanya nini? Umenyakua pia. Akaamua sasa kufukuza ndugu yake ili ammalize. This is now. Jacob is blessed now. Jacob ran away. Jacob had divine encounter with the Lord. Praise the name of Jesus. Now, another problem with the school of Esau, they are not spiritual, because that is why they are not, they are spiritually blind. Hawajui hii maneno ya kwamba by just speaking umeuza vitu vyako kwa kuongea. Because Esau sold his blessing just by speaking. Praise the name of Jesus. He was not aware that you hand over your birthright just by speaking. That is why I said that we should not be casual with our words, because words are powerful. Kile unanena na maneno yako kinaweza kuja kufanyika baadaye kwa maisha yako. So usiongeange maneno vile hujui. Because you see, Esau's mind is not spiritual. Hajui ya kwamba hiki nimesema, mimi nimemwambia sawa, chukua. Na wewe ndiye mzaliwa wa kwanza. Na ukweli amekuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu amenena kwa kinywa chake Yeye mwenyewe. Praise the name of Jesus. Another thing is that Esau's now school, they are not spiritual sensitive. Wao hawajui maneno ya spiritually, hawatambui, hawakufahamu hii maneno. Praise the name of Jesus. Ni kwa sababu wakati amefika mahali pale hakusense. Unajua there are some things in the areas we should be very spiritually. We know these things. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Now, this is the man hakujua hii maneno, alikuwa blind. Unajua hata tunapoangalia these people, there is in the book of John 3, tunaona mtu ambaye anauliza how a grown up man anaweza rudi kwa tumbo ya mama yake akazaliwa tena, kwa sababu he was not spiritual. Hakujua ya kwamba Yesu hakumaanisha hiyo, lakini yeye anakosa. Ni aje nitarudi tena? These people, they are not sensitive spiritually. Praise the name of Jesus. And I pray in the name of Jesus, let God help us to be spiritual in areas that we are.
Yes. Yes.
Tujue what is to be done there and what is not to be done there.
Yes.
Praise the name of Jesus. Kwa sababu wakati mwingine utaenda mahali ukute yale mambo inaendelea na hata wewe hujui, ukute umeingia kwa shida.
Amen.
Lakini wakati uko na ufunuo wa Roho utajua hapa si kuzuri, and you run away for your life. Praise the name of Jesus.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu ninapokaribisha baba yetu atumalizie kwa maombi, then we enter in the next section in the name of Jesus. Nataka uinue sauti yako sasa, uambie Bwana kwa